Haya, rai yangu mie kama itapokelewa, inawezekana pengine madola yakawa yatakataa kwa hii rai ambayo nitaitoa. Ikiwezekana hawa wanaodhalilisha watoto wadogo wakushanywe kwa muda wa miezi 3, wakipatikana 6, 7 tunapeleka Maisara pale, tunaelekeza Pwani, vitu vinaendelea, tunakosekana na mambo haya. Basi kama hii inawezekana. Lakini
Jumla ya matokeo 1421 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Januari mpaka Septemba 2023, ambapo waathirika walikuwa ni 1426. Waathirika wengi walikuwa ni watoto sawa na asilimia 84.4, wanawake sawa na asilimia 11.4, wanaume sawa na asilimia 4.2. Idadi ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia Januari to Septemba, hii inaonyesha ni trend kuanzia Januari to Septemba mwezi uliopita. Januari kulikuwa kuna matukio 173, Februari 164, Machi 155, April 148, Mei 154, Juni 127, Julai 168, Agosti 175, Septemba 157. Kwa kweli matokeo hayapungui ya udhalilishaji, kila kukicha yanaongezeka. Aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia Januari to Septemba 2023, tukio la kubaka yalikuwa ni 682 sawa na asilimia 48.0. Tukio la kulawiti na kunajis matukio 183 sawa na asilimia 12.9. Kuingilia kinyume na maumbile matukio ni 60 sawa na asilimia 4.2. Kutorosha matukio 78 sawa na asilimia 5.5. Shambulio la aibu au kukashifu matukio 151 sawa na asilimia 10.6. Shambulio matukio yalikuwa ni 267 sawa na asilimia 18.8. Jumla ya matokeo ni 1421. Haya ni matukio kuanzia Januari tu na mpaka Septemba 2023. Tungeangalia kwa wilaya yetu ya Magharibi A kuanzia Januari to Septemba 2023 kumetokea matokeo 328. Wilaya ya Mjini 322, Magharibi B 294. Kwa hapa inaonyesha kuwa kwa mkoa wetu wa Mjini Magharibi matukio ya udhalilishaji yapo juu sana kuliko mikoa mingine. Idadi ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wilaya Januari to Septemba. Januari wilaya ya Mjini kulikuwa na matukio 34, Magharibi A 47, Magharibi B 47. Kwa mwezi wa Februari mjini kulikuwa matokeo 30, Magharibi A 41, Magharibi B 32. Mwezi wa Machi mjini 43, Magharibi A 34, Magharibi B 36. April mjini 37, Magharibi A 35, Magharibi B 26. Mei wilaya ya Mjini 31, Magharibi A kulikuwa matukio ya udhalilishaji 36, Magharibi B 35. Kwa Juni mjini 25, Magharibi A 19 na Magharibi B 24. Julai wilaya ya Mjini matukio 40, Magharibi A 46, Magharibi B 29. Agosti mjini kulikuwa kuna matukio 50, Magharibi A 29, Magharibi B 36. Mwezi wa Septemba mjini matukio 32, Magharibi A 41, Magharibi B 29. Kwa mkoa wa Mjini matokeo hayaridhishi.
Aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia Januari to Septemba 2023, tukio la kubaka wanawake walikuwa ni 65, wasichana ni 619. Kulawiti na kunajis, idadi ya matukio 183, walinajisiwa wavulana 175, wanaume 9. Kuingilia kinyume na maumbile kulikuwa kuna matukio 60, wanawake walikuwa 7 na wasichana 53. Kutorosha matukio 78, wanawake walikuwa 6, wasichana 71, wavulana 2. Shambulio la aibu au kukashifu matukio 151, wanawake walikuwa 31, wasichana 109, wavulana 10 na wanaume 2. Shambulio kulikuwa kuna matukio 267, wanawake walikuwa 54, wasichana 79, wavulana 85 na wanaume 49. Hii sehemu zilizotokea matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, kama nilivyosema kuwa jumla ya makosa yote ni 1425 yalitokea kuanzia Januari to Septemba. Matukio 481 yalitokea nyumbani kwa mtuhumiwa. Matukio 133 yalitokea sehemu nyingine, vichakani na sehemu nyingine. Matukio 221 nyumbani kwa mwathirika. Matukio 164 yalitokea kwenye majumba mabovu. Matukio 115 zilitokea nyumba za wageni au kwa rafiki. Matukio 18 yametokea sehemu za kazi, madrasa au skuli kulitokea matukio 3. Kwa mkoa wetu wa Mjini Magharibi inaonyesha kwa wilaya mjini sehemu nyingine kama vichakani kulikuwa matokeo 83, Magharibi A 86 na Magharibi B 83. Kwenye sehemu ya majumba mabovu wilaya ya mjini kulitokea matukio 46, Magharibi A 47, Magharibi B 52. Skuli na madrasa katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi hakukutokea. Sehemu za kazi kwa wilaya ya mjini kulikuwa matukio 6, Magharibi A 5 na Magharibi B 6. Nyumba za wageni au kwa rafiki wilaya ya mjini kulitokea matukio 43, Magharibi A 38, Magharibi B 21. Nyumbani kwa mtuhumiwa wilaya ya mjini kulikuwa na matukio 97, Magharibi A 90, Magharibi B 92. Nyumbani kwa mwathirika wilaya ya mjini kulitokea na matukio 47, Magharibi A 62 na Magharibi B 40. Nakuja muda uliotokea matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wilaya kuanzia Januari to Septemba 2023. Tunakuja kwa mkoa wetu huu wa Mjini Magharibi. Muda wa saa 12 dakika 1 mpaka saa 3 asubuhi wilaya ya mjini kulitokea matukio 15, Magharibi A 23, Magharibi B matukio 9. Saa 3 mpaka saa 6 mchana wilaya ya mjini kulikuwa na matukio 24, Magharibi A 27, Magharibi B 17. Kuanzia saa 6 dakika 1 mpaka saa 9 jioni wilaya ya mjini kulikuwa kuna matukio 34, Magharibi A 33 na Magharibi B 38. Saa 9 dakika 1 mpaka saa 12 jioni wilaya ya Mjini Magharibi kulitokea matukio 91, Magharibi A 59, Magharibi B 84. Saa 12 dakika 1 mpaka saa 3 usiku Mjini Magharibi kulitokea matukio udhalilishaji 85, Magharibi A 97 na Magharibi B 90. Saa 3 mpaka saa 6 usiku Wilaya ya Mjini 32, Magharibi A 29, Magharibi B 18. Saa 6 mpaka saa 9 usiku Magharibi Mjini mawili, Magharibi A hamna, Magharibi B manne. Saa 9 mpaka saa 12 asubuhi inaonyesha kwa Mjini ni hamna, Magharibi A 6 na Magharibi B 7. Nyakati mbaya katika masuala ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia inaonyesha kuanzia saa 9 mpaka saa 12 na saa 12 mpaka saa 3. Hizi ni nyakati mbaya ambayo watoto wetu wanadhalilishwa. Idadi ya matokeo ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa watu wenye ulemavu: Kaskazini B alizalilishwa mwanamke mmoja, ilikuwa ni mwezi wa Februari, alibakwa. Hawa ni walemavu niwataja hapa sasa hivi. Kaskazini A ni mtoto mvulana alizalilishwa April, alilawitiwa. Magharibi B ni mtu mzima huyu mwanamme, ilitokea Mei, pia alilawitiwa. Wilaya ya Chake Chake ni msichana mtoto, mwezi wa Mei alibakwa. Mkoani alitokea ni mtu mzima mwanamke Junior, alibakwa pia. Wilaya ya Wete mtu mzima mwanamme, mwezi wa Agosti alilawitiwa. Magharibi A mtu mzima mwanamke, mwezi wa Septemba aliingiliwa kinyume na maumbile. Kaskazini A mtoto msichana, mwezi wa Septemba hiyo hiyo alikashifiwa. Na wilaya ya Chake Chake mtu mzima mwanamke, mwezi wa Septemba alibakwa. Hawa ni walemavu. Idadi ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kuanzia mwaka 2019 mpaka 2023 Januari to Septemba. 2019 kulikuwa na matukio 1369, 2020 matukio 1363, 2021 tulipungua kidogo 1222. Mwaka 2022 yamezidi, yalipata matukio 1360. Kuanzia Januari to Septemba mwaka huu 2023 tuna matukio 1421. Hatujamaliza mwaka hapo Mpaka Septemba tuna matukio 1400.
Niombe sana, hususan katika ngazi ya sheria ambapo matukio haya ndio yanakuwa yanatokea na yanafanyika. Jamani, Tanzania ni hivi, tulikuwa tuna wimbi kubwa sana la ujambazi katika maeneo mbalimbali, tukawa tuna wimbi ya matukio ya aina tofauti, tukafika pahala tukaamua. Niombe sana, na katika hili tufikie pahala tuamue. Najua kwamba ni miongoni mwetu ndio wahusika wa suala hili, lakini tunachokwenda kukiathiri ni kizazi ambacho kinatarajiwa kuwa ndo taifa la kesho. Niombe sana kwa heshima na taadhima, kila kiongozi atimize wajibu wake, lakini hili wimbi tuweze kulipunguza kwa asilimia kubwa. Imekuwa sasa hivi hakuna muda maalum. Tumeona takwimu na maelekezo hapo. Tumeanziwa saa 12 jioni mpaka saa 3, ikaja 3 mpaka 6, ikaja mpaka asubuhi, tukaanza asubuhi mpaka tukarudi tena saa 12 jioni. Hatuna usalama na uhakika wa maisha ya watoto wetu. Sote ni wazazi na sote tutaulizwa kutokana na namna tulivyokuwa tunawalea na kuwachunga watoto wetu. Nazungumza kwa hisia kubwa sana. Wakati umefika, hakuna kisichowezekana. Jambo lolote linawezekana.
Muhimu ni kuamua.
Kila mwananchi unamsikia anaumwa na suala la udhalilishaji. Mimi leo machozi yametoka leo niliposikia kwamba kuna kijana kwenye mawio kamwingilia mtoto wa mkewe. Hili suala limeniumiza sana sana sana. Sasa naomba hili waheshimiwa, naomba, kwa nini panya rodi waondoshwe nchini? Hili lisiwezekane. Kwa nini? Panya rodi walikuwa wanakera hapa nchini, lakini hawapo sasa hivi, wameondoka. Sasa na hili lipotafutiwe dawa liondoke. Ile kufungwa sijui miaka 30, miaka 27 imekuwa kama swala la mchezo tu sasa hivi. Mtu anafungwa miaka 27 huku watu tunacheka. Hebu nitafute jambo ambalo la kufanya hichi kitendo kiondoke kabisa nchini kwetu cha udhalilishaji. Watoto wetu wadogo hawa ndio maaskari wa kesho, hawa ndio marais wa kesho. Kama hatukufanya hivyo wataumia, wataendelea kuumia watoto wetu. Hili linaumiza sana. Tutafuteni mbinu au tutoe rai.
Lakini mimi naamini kitu kimoja, katika yote hapa ambayo tumewasilishiwa, yote tumeyasikia, lakini swala la udhalilishaji, takwimu za udhalilishaji zimetuchoma ndani ya mioyo yetu, si wanawake wala si wanaume. Mimi naweza nikachangia hivi, kitu ambacho kinasababisha udhalilishaji, mwanzo mimi nilichokiona, watoto wadogo tunawapa biashara. Tushawakuta watoto tunawapa wadogo wadogo, tunawapa biashara, lakini utakuta watoto wale sio nje, lakini nipo katika nami kusikitika, kwa sababu kila nikiangalia takwimu inawezekana. Inshallah, asante. Nimekumbushwa kama kamishna wa sensa ndio mkuu wa hapa. Kwa hiyo naomba utambue uwepo wa kamishna wa sensa, naamini ataniwia radhi kwa sababu wengine kwetu upande mmoja ni wageni, lakini tunazidi kutambuana. Kwa hiyo mheshimiwa, kuwapa watoto biashara, utawakuta watoto na samaki, hasa kuna wadi yangu mie, watoto na samaki wanapewa biashara, wanagonga nyumba hadi nyumba. Nyumba wanazogonga haijulikani kama anakaa mwanamke au anakaa mwanamme au mna familia. Utakuta mtoto anagonga nyumba hadi nyumba, akirudi nyumbani inawezekana anaanza kudhalilishwa kidogo kidogo mpaka anazoea. Hata mzazi nikaja nikajua tayari ameshaharibika. Hiyo inasababisha. Lakini jambo la pili, wazazi kutokushughulika. Sio kama hushughuliki na mtoto kuwa humpendi, lakini niko ndani nimekaa na chati na sapuka, mtoto katoka nje, hata akirudi hakwambii nini kafanywa, hata ukaja ukashtuka tayari mtoto ameshazoea. Unaanza kwenda mbio kwa mkuu wa wilaya, kwa nani, kwa nani, hata ukaja ukajua tayari tushakula hasara. Lakini chengine uaminifu. Mimi na kaka yangu au na ndugu yangu nakaa naye nyumba moja, namwacha anacheza na watoto wangu, nasema naamini mjomba hawezi akafanya au baba mdogo hawezi akafanya. Matokeo yake kinachotokezea ndio tunapata mambo kama haya. Lakini age kuanzia miaka 16 mpaka miaka 20, nazo hizi pia kipindi hichi kidogo kinakuwa kigumu kwa watoto wetu. Kusema kweli, udhalilishaji unatuuma, tena unatuuma sana. Ushauri sasa nilokuwa nao, kama ikiwezekana tushirikiane basi na wilaya yetu pamoja na watu wetu hao wa maafa, linapotokezea tusifiche wale wadhalilishaji, tusiwafiche ndani, tujitahidi wale wadhalilishaji tuwaseme, au likitokezea tusemeane imani.
Maelezo mengi yanayozungumzwa wakati mwingine yanaonesha kuna baadhi ya watu huwa wanaitumia hii nafasi kama kukomoana, lakini bado katika sheria zetu na hizi kanuni hazijaonesha baada ya upelelezi mtu akaonekana huyu alifanya hili jambo kwa kumkomoa mwenziwe, kesi inaambiwa imekwisha, lakini hakuna maelezo yanayoelezwa Aliyetoa hizi sababu ya kwamba huyu alifanya jambo hili ambalo sio kweli, hatua zikachukuliwa. Hebu tuangalieni na hili upande mwingine. Wakati mwingine tunafanya haya mambo kwa kutizama upande mwingine. Lakini la pili, baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi alipoingia madarakani, amekuwa serious sana na mambo haya ya udhalilishaji. Lakini takwimu mbona zinaonyesha yanaendelea baada ya kupungua? Pana nini hapa? Sasa mimi ningeomba na hili lifanyiwe research ya kutosha ili tujue serious case kama hii ambayo serikali imetia mkazo ili kupungua, kwa nini mambo matukio yanaongezeka?
Tumeguswa sisi masheha kwenye masuala mazima ya udhalilishaji. Ukizungumza udhalilishaji, sisi masheha wote tunachemka moyo. Na kwenye swala la udhalilishaji tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka sheria, tunaita sheria mama, kwa sababu tunaona watu wanafungwa miaka mingi, lakini kwamba inakuwa sasa sijui ni tabia au ni maumbile. Lakini kwamba tumeona kuna vitu hichi ni kikao kikubwa sana, na kikao hichi baada ya kuja kuangalia zile takwimu za udhalilishaji kwamba sasa tuondoke na mkakati kupitia hapa, tuondokeni na mikakati ambayo tunakwenda kuondoa udhalilishaji. Lakini kuna vitu tumeviona kule vimeguswa pale katika takwimu, maboma. Sasa nafikiria kwamba taasisi husika za majenzi, manispaa wamo, wa madiwani wamo. Sasa twende tukakae, tuondoeni maboma kwa kushirikiana na sheria ya mipango miji na majenzi, kwa sababu maboma tumeyaona kwamba yapo, mtu anajenga halimalizi, madiwani wapo, serikali ipo, sheria haipo, kwamba inaendelea ni maboma, watu wanaendelea kufanya uzalishaji, kutupa taka. Kwa hivyo tunaomba kwamba tuondokeni hapa na mikakati tukapambane kuondoa maboma, kwa sababu maboma ni sehemu moja ambayo watu wanadhalilishwa kule, watoto. Lakini jambo jingine kwamba kuna kitu zile video game za watoto mitaani. Sisi tuondokeni na mikakati hapa na ichukueni sana. Kuna video game zile watoto pale tunaibua watoto wanakuwa wizi mitaani, wanaiba wazee, mzee ukiweka 500 umeibiwa, mtoto haendi chuoni, mtoto haendi skuli, anaenda kwenye game kule. Kule kwenye vibanda vya game kuna mambo mengi sana. Mtoto hana shilingi, anachezeshiwa game au anadaiwa game au anadaiwa pesa, baadaye inatokea hayo mambo ya uzalishaji.